Yo, what's good my people? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana habari nyeti kabisa ambazo zipo inside the ring, ambazo hizi bwana zimezidi kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu direct zinawahusu watu ambao wanatoa product ambayo ni valuable kwa namna moja nyingine na inazidi kukubalika kila siku. Na hii ni direct inahusisha macelebrity wakubwa sana kutoka hapa 255 ambao hawa bwana huwezi kuacha kuwazungumzia kutokana na ile value ambayo wamekuwa wakideliver kila siku na ile creativity ambayo wanazidi kuiweka kwenye kazi zake za music, ndio ambayo anazidi kufanya pia industry inazidi kuelevate kwa namna moja nyingine na kuzidi kukua kila siku kutokana na ile product ambayo wanakuwa wanaitoa. So insane case ambayo ina trend right now kwenye mitandao ya kijamii ni direct ikiwa inamuhusu Diamond Platnumz, moja kati ya maartist ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kila siku, na since ambapo ametoka mpaka right now amekuwa ni mtu ambaye anaachia hit bang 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 bang, yani kila siku amekuwa ni mtu ambaye ana drop out hit by hit, hit by hit, na ngoma yake ya mwisho na kukumbusha tu ni Komasava Remix na Jason Derulo. Hapo utaweza kuona kwamba ni kwa jinsi gani ambayo huyu mtu amekuwa ni hatari sana katika kufanya mziki wake, lakini pia kila akiwekwa kwenye featuring basi huwa ni balaa zito kutokana na ile mziki anavyofanya unakuwepo katika craziest level. Amekuwa akiupindua mziki vile ambavyo anakuwa anataka na kuwafanya mashabiki pia waweze kuwa na vibe kila siku kutokana na product ambazo amekuwa akizitoa. Lakini pia kwa Zuchu ni vivyo hivyo, kwa sababu amekuwa akibeba strategies ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizitumia kwa namna moja nyingine, na amekuwa ni moja kati ya mafemales ambao anatoa product kubwa sana, lakini pia creativity na aina ya mziki ambao amekuja nao ndio ambao unazidi kuongeza chachu kubwa sana na kumfanya pia azidi kuelevate katika game na kuleta product na value ambayo ni kubwa sana katika game na kwenda kufanya pia mlango wa maokoto bwana unazidi kufunguka kila siku, kila dakika, kutokana na kwamba kadri anavyozidi kufanya kazi ndivyo ambavyo pia anajisogezea wakati mzuri zaidi wa kuendelea kupiga michuzi ambayo inakuwa ni mingi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So issue ambayo imeweza kublow up bwana ni direct ikiwahusu hawa macelebrity wawili ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu ambao wamekuwa ni ma-icon sana katika engo ya industry ya music kwa kiasi kikubwa sana kutokana na aina ya muziki ambao wanaofanya na deliverance ambayo kuwa wanaifanya kila siku. So kumbuka hawa watu bwana wako katika relationship ya kimapenzi na direct wamekuwa wakifanya vitu vingi sana pamoja na wakuwa wakilink up sana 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 so many times. So kuna issue ambayo direct imezua gumzo kwa kiasi kikubwa sana kutokana na ujumbe ambao Diamond Platnumz bwana ameweza kuandika akiweza kudedicate kwa Zari the Boss Lady na kudedicate mwingine kwa Tanasha Donna, kutokana na kwamba Tanasha Donna bwana alishaikuwa ni mpenzi wake wa kipindi cha nyuma kidogo, lakini pia akaweza kufanikiwa kumpatia mtoto ambaye anaitwa Nasib Junior. Lakini pia vivyo hivyo kwa Zari the Boss Lady ambaye huyu bwana alishaikuwa mpenzi wake kipindi cha nyuma na kuweza kufanikiwa kupata watoto wawili ambao anaitwa Tiffah na Nillan. Lakini bwana kwa Tanasha Donna bwana, hii ni imekuwa ni good news kwake kwa sababu ameweza kupewa chance ya kutaka kuweza kumuoa kwa namna moja nyingine. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ana miaka takriban 35 this time around. So kitu ambacho kimeenda kumfanya pia kufikiria kwamba anahitajika kuweza kupata mwanamke ambaye anaweza kachill naye for life living, lakini hii bahati imeweza kumpita pembeni Zuchu, kitu ambacho of course kimeweza kuzua balaa zito ambalo hili ndilo limeweza kumfanya pia Zuchu kuweza kuchukizwa sana kiasi kwamba kuweza kuposti moja kati ya video ambazo hazijaweza kuwafurahisha watu wengi kwa sababu zimebase katika namna ambayo si nzuri katika namna moja nyingine, na hii baada tu ya kuweza kumtumia Mange Kimambi kuweza kureveal hii kitu. Kama tunavyojua kwamba Mange Kimambi ni dada wa taifa, anapenda kujiita hivyo, na amekuwa ni mtu ambaye anaweka news nyingi sana kuhusiana na wasanii ambazo of course ziko behind the scene. Ni kwamba kuna wakati anakuwa ananunua taarifa ambazo of course direct zinakuwa zinawahusu macelebrity wakubwa. So kutokana na hichi kitu ambacho Zuchu ameweza kufanyiwa na Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuweza kuannounce kwamba anataka kumuoa Tanasha Donna, hili swala ambalo limeweza kumuudhi kwa kiasi kikubwa sana na kufika hatua bwana kuweza Kujikuta kwamba ametafuta means ya kutaka kuweza kuwin hii battle kwa kuweza kutafuta weakness ya Diamond Platnumz na kuweza kumpatia Mange Kimambi ambaye huyu amekuwa akireveals vitu kama hivi public kwa namna moja nyingine, na hii imeweza kufanya pia aweze kuchafua hali ya hewa kweli kweli, kwa sababu hawa ni macelebrity ambao wanafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana baada tu ya Mange Kimambi kuweza kureveal hii issue ambayo direct imekuwa nimetokana na video chafu ambayo ameweza kuiposti ya Mange Kimambi baada ya Zuchu kuweza kupitisha kwa Mange Kimambi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii na direct imeweza ku blow up kwa asilimia kubwa sana, na watu wengi pia walipogundua hili swala kwamba Zuchu anahusishwa direct na kitu ambacho Mange Kimambi amekiposti, basi wameweza kumshangaa sana Zuchu kwamba kwa nini hajaweza kuwa na hekima ile ndogo ya kuweza kutuliza akili kwamba hili ni swala naweza nikalisolve vipi. Huenda ikawa ni kiki tu ambayo Diamond Platnumz ameweza kutumia aweze kutrend na vitu kama hizo, ila kwa hasira ambazo Zuchu ameweza kuzitumia huenda zikaweza kumgharimu hapo baadaye na kuweza kujikuta kwamba Diamond Platnumz akaweza kufanya hivi vitu ni serious zaidi, kwa sababu kwa upande wa Tanasha ina advantage, kwa sababu even mamake mzazi pia wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra amekuwa akisupport sana Diamond Platnumz kuweza kumuoa Tanasha Donna kutokana na ile tabia alionayo, lakini pia product ambayo aliweza kuileta inafanana na copyright na Diamond Platnumz ambaye huyu namzungumzia mtoto wao ama anaitwa Naseeb Junior, ambaye of course mamake Diamond Platnumz amekuwa akionyesha interest kubwa sana ya kuweza kumkubali huyu mtoto na kuappreciate ile kitu ambayo amekuwa akiifanya Tanasha Donna kwao kwa kuweza kudeserve, lakini pia kuwa na heshima na discipline kubwa sana kila siku, lakini pia ile hard working ambayo amekuwa akiifanya kuhakikisha kwamba anamtunza mtoto, lakini pia kuweza kuongeza pia malezi bora zaidi, kwa sababu babake yuko hapa Tanzania, yeye yuko Kenya kule, ni kipande kirefu sana na it's couple days ambazo huwaga zinapita mpaka mtoto anakuja kukutana na babake mzazi. So ulezi mkubwa ambao anaufanya ndio ambao unazidi kumpa advantage kubwa sana kujikuta kwamba huenda anakuwa ni mke sahihi zaidi kwa Diamond Platnumz, na Zuchu anajikuta kwa hasira ambazo anashindwa kuzimanage hasa kwenye masuala ya kimapenzi ndizo ambazo zinakuwa zinamponza na kumfanya aweze kukosa bahati kama hizi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So Mange Kimambi amekuwa ni gumzo sana pindi ambapo ukimpatia news ambazo anaona kabisa hii ni pesa, basi direct yeye hawazi kwamba inaweza ikaleta impact gani, na anaweza kuipeleka direct sana public na watu wakajua kwamba ni kuna issue gani ambayo inakuwa inaendelea behind the scene kati ya hawa macelebrity wawili ambao ni Diamond Platnumz na Zuchu, ambao of course imeweza ku blow up sana na kuweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu kutokana hawa ni macelebrity wakubwa sana kutoka hapa 255. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.